Ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi ametujalia kukutana tena katika siku ya leo. Walillahi alhamdu wal minna, tunaendeleza darasa zetu za kuweza kupatiana faida mbalimbali zinazotokana na tiba za kisharia, tiba ambazo zimeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusahihishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kupita kipindi kirefu pasina kutoa darsa kutokana na wingi wa majukumu, lakini tumeweza kurejea tena kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuendeleza darsa zetu za kuelezana masuala ya tiba za kisharia. Leo tutazungumzia kuhusu hijama sharia. Kama tunavyoona hapa katika boksi hili limeandikwa au linajieleza kuwa hivi ni mashine special kwa ajili ya kufanyia hijama. Inaitwa hijama, Waswahili wanaita chuku, wengine wanaita kuumika, na wazungu wanaita cupping therapy. Yote ni majina ya hiyo tiba ambayo ni tiba ya kutoa damu iliyokuwa chafu, na asili ya maradhi mengi ya mwanadamu yanayotokana na damu. Zamani wazee wetu walikuwa wakitumia, kama tunavyoona hapa, walikuwa wakitumia pembe za mbuzi kufanyia hijama, na hasa ndo hijama ya asili. Lakini zama zinavyokwenda na teknolojia inavyozidi kukua, hivi sasa kuna vikombe special ambavyo vinahusu masuala ya hijama. Kama tunavyoona box hili limesheheni vikombe maalum kwa ajili ya kufanyia hijama. Sasa hijama inafanywa ima kwa pembe au kwa sasa tunafanya kupitia hizi mashine special kwa kanuni ambayo imewekwa na kuelekezwa na waandaaji wa vikombe hivi special. Leo mimi nachotaka kuzungumza ndugu zangu, nataka kuzungumzia hijama, lakini kwa kuielezea hijama ya kisharia. Hijama ya kisharia kwa maana kuangalia madhara ya hijama ni yapi na faida ya hijama ni ipi aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yapi masiku sahihi mtu anatakiwa afanye hijama ya kisharia na yapi masiku ambayo sio sahihi mtu haruhusiwi kufanya hijama ya kisharia. Kwa hiyo takikana tuwe makini katika haswa wafanyaji hijama. Wengi wao hufanya hijama kwa kuangalia tu kupata lukumata la aish, kupata chochote katika vitu vya kidunia, kupata pesa kidogo afanye maisha yake, lakini hafati kanuni za hijama ambazo zimeelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tutatoa darsa linalohusiana na hijama ya kisharia ili tufanye hijama kuwafanyia watu kuwa sababu ya tiba kwao, isiyo tukafanya hijama ikawa sababu ya baada ya kuondosha maradhi kuzidisha maradhi katika miili ya watu. Kwa hiyo kuna siku hatari kabisa mtu atakiwi kufanya hijama, na kuna siku ambazo ni nzuri zinatakikana mtu afanye hijama, na haswa kwa namna ya maradhi ambayo yenye kumsumbua. Kuna siku fulani ukifanya itatibia maradhi fulani, ukifanya siku fulani itatibia maradhi fulani, wa hakadha alkadhalika. Ukifanya baadhi ya masiku fulani itakuwa ni sababu ya kupata maradhi ya aina fulani, maradhi ya aina fulani. Kwa hiyo tuwe makini katika mwongozo ambao tutauchambua na kuueleza katika kueleza hijama ya kisharia. Hijama ni jambo kubwa sana. Hijama ni jambo linalohusiana na wahai, ni jambo Mtume amepewa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika safari ya Mi'raj, alipokutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, katika wasia aliochukua kwa Nabii Ibrahim alihusiwa kuwa kawaamrishe umma wako wafanye hijama. Hii tiba ambayo tunaita cupping therapy, kuumika chuku. Mtume katika safari ya Mi'raj alipata wasia. Ipo hadith sahih ambayo imeelezwa katika Musnad ya Imam Ahmad.
Imam Ahmad ibn Hanbal Shaibani rahimahullah akieleza maneno machache pindi alipoipokea hadithi hii, anatuambia Imam Ahmad anatuambia hakupatapo kupokea hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yenye mafunzo, basi isipokuwa mafunzo hayo aliyafanyia kazi kabla ya kunukuu kuandika katika musnadi yake, katika kitabu chake cha hadithi. Alikuwa na hiris, alikuwa na pupa, kila anapolipata linalohusiana na maamrisho ya Mtume alikuwa hathubutu kuandika isipokuwa mpaka awe ameifanyia kazi. Na anatuambia aliendelea na utaratibu huo mpaka ilipomfikia hadithi inayohusiana na hijama, hadithi inayohusiana na masala ya hijama, na kuwa alipata hadithi kuwa Mtume alifanyiwa hijama na akamlipa yule alomfanyia hijama kwa kumpa dinari kadhaa. Naye Imam Ahmad pale pale siku hiyo hiyo naye akawaamuru watu akamwamuru mmoja katika watu wenye kufanya hijama amfanyie hijama, na akamlipa kiwango kama kile alicholipa Mtume kumlipa yule mtu aliyomfanyia hijama. Kwa hiyo hijama ni tiba kubwa sana, ni tiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia, ndio maana akamfunza Mtume sallallahu alaihi wasallama, naye akaufundisha umma wake. Miongoni mwa hadithi, ipo hadithi ya Mtume alimpa wasia Saidina Ali. Wasia ulikuwa mrefu ambao uliobeba sasa mada yetu nzima. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali, ewe ya Ali, alimwambia ewe Saidina Ali, ewe Ali, yoyote mwenye kufanya hijama kila mwezi akawa anafanya hijama, basi mtu huyo hatohitaji tabibu katika maisha yake, kwa maana atakuwa ni mwenye kuepukana na kila aina ya maradhi. Kwa kile kitendo cha kufanya hijama kinamfanya mtu aepukane na maradhi mbalimbali katika mwili wake. Kisha Mtume akamwambia Saidina Ali, akamweleza madhara ya kufanya hijama katika mwanzo wa mwezi. Haswa tunakusudia hapa ni miezi ya Kiislamu, kalenda za Hijiria, so hizi miladia ambazo zimepangwa na watu, hasa kalenda ambayo ni ya Kiislamu. Hiyo ndo tunayokusudia kuwa mwenye kufanya hijama katika masiku ya mwanzo ya mwezi, kuna madhara fulani anaweza yakamkumba, akapata maradhi, akashikwa na maradhi. Mtume akamwambia Saidina Ali, mwenye kufanya hijama siku ya kwanza au ya pili ya mwezi, yani tarehe ya kwanza au tarehe ya pili, tarehe moja au tarehe mbili katika miezi ya Kiislamu, basi siku hiyo ni siku mbaya. Mwenye kufanya hijama katika masiku hiyo huenda akapatwa na maradhi ya ukoma, anaweza akasibiwa na kupata maradhi ya ukoma. Kwa hiyo tuwe makini katika wewe ambaye unataka kufanya hijama, angalia tarehe gani. Saa nyingine unaweza yule mtu mwenye kufanya hijama yeye akakwambia tufanye tu kwa sababu apate chochote, lakini afate kanuni. Sasa wewe mfanyiwa unatakiwa uzingatie tarehe, na wewe mwenye kufanya hijama angalia tarehe za kufanya. Ama mwenye kufanya hijama kwa tarehe ya tatu, siku ya tatu, tarehe ya tatu katika mwezi, mwanzoni mwa mwezi katika miezi ya Kiislamu, basi mtu huyu atarithisha, yani atapatwa na maradhi ya ugonjwa wa mbaranga. Anaweza kupata ugonjwa wa mbaranga, ugonjwa wa ngozi, kwa kitendo cha kufanya hijama siku ya tatu katika mwanzo wa mwezi katika miezi ya Kiislamu. Kisha Mtume akasema, na mwenye kufanya hijama katika siku ya nne ya mwezi katika miezi ya Kiislamu, mtu huyu atapatwa na maradhi ya maumivu ya mgongo na maumivu ya tumbo. Unafanya hijama ambayo ni tiba, lakini kwa kufanya hijama kwa siku ya nne unaweza ukaambulia maradhi baada ya shifa. Utapatwa na maradhi ya mgongo au maradhi ya tumbo. Kisha Mtume akaendelea kwa kusema, mwenye kufanya hijama katika siku ya tano Katika miezi ya Kiislamu, mtu huyu atarithi, atapata maradhi ya manjano, uso utatengeneza manjano, utapata maradhi ya manjano na kusinyaa kwa mishipa ya damu, na pia utapata maradhi ya kusinyaa mishipa yako ya damu. Kwa hiyo chunga na kuwa makini katika kufanya hijama. Huenda Allah amekusalimisha, ulifanya katika masiku hayo, lakini ukushikwa na hayo maradhi, lakini ni tahadhari. Huenda Allah alikunusuru tu kwa kutokujua, na huruma yake tu Allah kwa vile ni kubwa kwetu sie, ndo anatuhurumia. Lakini Mtume kashatupa tahadhari, na kuchukua tahadhari ni jambo muhimu. Kisha mwenye kufanya hijama katika tarehe 6 ya miezi ya Kiislamu, mtu huyu ataweza kufikwa na maradhi ya baridi yabisi, baridi yabisi.